Karibuni sana.
Asante.
Ndio. Mimi kwanza nitangulize shukrani kwa jambo hili ambalo limefanikiwa, maana pasipo nyinyi au wewe nadhani lisingefanikiwa. Lakini yote kwa yote, unajua mzazi kama mzazi, inawezekana ukawa unaishi na mwanao kwa mapenzi ya dhati, ukamwonyesha upendo, lakini mwisho wa siku na mwalimu, lakini pasipo kujua kwamba huyu mwanangu unavyompa uhuru, kumbe uhuru anautumia vibaya, mwisho wa siku anaharibikiwa. Sasa huwezi jua kwamba huyu mtoto kumbe anaharibikiwa. Ukiwa naye hivyo unaona yuko sawa, lakini kumbe akitoka nje anafanya mambo ambayo tofauti na unavyotegemea. Sasa mimi nilikuwa sifahamu kwamba mwanangu huwa akiwa nje na mimi anafanya hivi. Nilikuwa najua kwamba namlea vyema, nampatia kile ambacho anahitaji, lakini kumbe nilikuwa namharibu. Sasa inafikia stage ambayo vitu ambavyo anakuja anafanya navitetea, sifahamu kumbe anafanya vitu vingine ambavyo mimi amini sijawahi kutegemea kama nitakuja kuonana na vitu vya namna hiyo. Kwa kweli ni aibu, ni aibu, lakini wanasema kwamba mkamilifu ni Mungu. Sisi sote tunapita, tuna mapungufu kama hivyo, tunakosea. Ndio maana pakawa na msamaha kwamba mtu anakosea, unaomba msamaha, muendelee kuishi. Kwa hiyo mimi naomba tusameane, tuendelee kuishi.
Kwa kweli siwezi hata kuangalia usoni kwa aibu ambayo imejaa machoni mwangu. Ndugu zangu, mimi ni mwanadamu na sijakamilika pia. Alokamilika ni Mungu pekee. Sikuwahi kujua kama mtu ambaye namtendea makosa ndiye mtu ambaye yupo kipaumbele kunisaidia mimi. Kwa kweli mmekuwa wote msaada kwangu. Sikuwahi pia kutegemea kwamba mtu ambaye kupo ananilaghai ndio mtu mbaya kwangu, na mtu ambaye nikupo nataka aanguke katika shimo ndio kapo msaada kwangu na kunipigania. Sasa kipindi nipo jela, Kevin ndio alikuja kunisaidia, na namlaumu pia mjomba wangu akupo ni mtu mbaya sana, na sikuwahi kufikiria kama atakuja kunigeuka. Ndugu zangu, naomba sana mnisamehe, naombeni sana, naombeni.
Tina, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Victoria, nisamehe.
Nyanyuka, nyanyuka. Labda baba, mimi niseme kitu kimoja. Mimi nafikiri tuko kwenye nyakati nzuri sasa, tofauti na zile ambazo tulizopita, kwa sababu mimi mwenyewe mpaka mniona nimesimama hapa leo, nimepitia mambo magumu sana, nimepitia kwenye shida kubwa sana. Huenda mngekutana na mimi mtaani nikiwa taira, lakini yote hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu alinijalia mwanamke ambaye ni sahihi kwangu. Yote mimi nilopitia sina wa kumlaumu, kwa sababu naamini kuwa ni funzo katika maisha yangu, ili huko mbele niendako nisiweze kuanguka tena. Victoria amenipambania sana, kanipambania sana. Na sasa nikwambie kitu kimoja, kuna watu wanaweza kaja kwenye maisha yako kama masihara. Kuna watu wanaweza wakaja kwenye maisha yako kama masihara masihara hivi, ama adui yako akamleta mtu katika maisha yako, afu yule mtu akaja kuwa msaada kwako. Victoria kwangu aliletwa na Tina kama mfanyakazi wa ndani, lakini kwa mambo aliyonifanyia Victoria au mambo aliyonisaidia Victoria, ni kama mama yangu mzazi. Ni mama peke yake ndiyo anayeweza kusimama na mwanaye kwenye shida, kwenye raha, pale ambapo walimwengu wote watamtenga, ila ni mama peke yake anaweza kusimama naye.
Victoria alifanya hivyo kwangu. Na Victoria huyu huyu ndo alinishawishi mimi nikamsaidie Tina. Baada ya wewe kuja kuniomba mimi nimsaidie huyu, mimi sikuwa radhi kufanya hivyo. Kwa sababu nikifikiria yote alionifanyia Tina, sikuwa yani kiukweli sikutamani kabisa kumsaidia. Lakini Victoria ndo alinishawishi mimi niweze kufanya hayo. Victoria amenifundisha pia kwamba kuna kukosea na kutoa msamaha ni agizo ambalo tumeagizwa na Mwenyezi Mungu. Pale mwenzako anapokukosea akajua kosa lake na akaja kukuomba msamaha, ukawa hauko tayari kumsamehe, hiyo ni dhima yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye tayari hapo kashajivua kwenye yale matatizo, unabakia wewe na Mungu wako. Wewe ulikataa kutoa msamaha. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimemsamehe Tina na nimewasamehe wote ambao walishawahi kunikosea. Na mimi pia natamani kama ningewajua wote ningeomba msamaha. Na kwa Tina pia na kwako baba, kama kuna sehemu nilikosea naomba mnisamehe.
Mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba hujanikosea, bali mimi ndio niliyokukosea. Pia naomba unisamehe. Yaani ulichozungumzia hapo, hata mimi kwangu nimepata funzo. Maana nilikosea, hata nilijua kwamba nimlete mjomba awe msaada kwangu, kumbe amekuwa kuja kuleta tatizo kwangu. Imepelekea mpaka binti yangu kwenda jela. Kwa yule mtu ambaye nilimtegemea kwamba atakuja kunisaidia, kumbe mwisho amekuja kuleta tatizo kwangu. Kwa hiyo nimejifunza pia.
Yameisha.
Labda samahani, na mimi ningeomba niongee kidogo. Kama tulivyosema, hakuna mwanadamu aliyekamilika, wote ni wakosefu. Na pia kuna muda kuna changamoto tunakutana nazo, ni kama ni daraja la kutuvusha mbele, kwamba yamkini Mungu kaamua kumpitisha Tina katika nyakati hizo akiwa hafahamu, ili kusudi baadhi ya watu ambao wanatuzunguka pia wajifunze kitu kutoka kwake, na hata kama mzazi kujua kusema katika nafasi yako kama mzazi. Na vile vile hata mimi pia naweza nikasema kwamba Mungu alikuwa na makusudi na mimi. Ndio maana aliweza kunikutanisha na bosi wangu ambaye alikuwa ni Tina, na kupitia yeye ndio mpaka leo nilipofikia. Kwamba sisi ni watu ambao tunaonaga saa au dakika hizo ambazo wewe unajitambua, lakini ya mbeleni anayejuaga ni Mungu. Kwa hiyo kwa changamoto zote ambazo pia tumekutana nazo kwenye maisha, mimi naamini ilikuwa ni daraja Mungu aliamua tu kutupitisha kwa ajili ya mafunzo pia. Tina, naamini katika hilo utakuwa umekuwa mwanamke imara sana. Na kuanzia leo najua utakuwa ni mwanamke wa kuigwa. Natamani vile watu walivyokuwa na kuchukulia, basi wakaone kwamba ni mwanamke wa tofauti sana. Na pia tujifunze kwamba tusimwamini kila mtu kwa kumtazama. Alafu na hakuna kitu cha siri cha watu wawili. Kitu cha siri ni cha mtu mmoja binafsi. Kevin mume wangu. Mimi niseme tu kwamba nashukuru kwa kuwa na moyo baada ya mimi kukuomba sana kumsaidia Tina. Kwa sababu ulikuwa na mamlaka yote, hata mimi ni mwanamke kwako, ulikuwa unao uwezo wa kuninyamazisha na nisiongee chochote kwako. Lakini nashukuru mume wangu ulikuwa na utulivu, ukanipa nafasi kama mke na ukajaribu kufanyia kazi ushauri wangu. Sisi ni binadamu. Na kama ulishaamua kusamehe mume wangu, mimi mwenyewe pia moyo wangu una furaha kwa sababu unaambiwa tusamehe 7 mara 70, ikimaanisha tusamehe pasipo kuchoka. Kwa mimi ya kwangu tu hayo Tina, mimi nimekusamehe kibinafsi, na mimi pia kama mwanamke mwenzako, inawezekana kuna sehemu nilikosea, hata mimi pia naomba unisamehe.
Kwa upande wangu Victoria, mimi hujawahi kunikosea. Na pia nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako.
Kuhusu mwanaume anatakiwa aweje. Kwa hiyo nashukuru sana dadangu, umenifunza vitu vingi sana ambavyo mimi sivijui. Asante kwa yote ambayo umenifanyia.
Basi sawa mzee wangu, mimi nafikiri tuwaache tuweze tukaendelea na majukumu mengine, lakini nilikuwa na la mwisho la kuzungumza kuhusu Tina. Nilichokifikiria kwamba swala la Tina kurudi pale ofisini litakuwa halijakaa sawa kutokana na haya mambo ambayo yamejitokeza hapa katikati. Lakini pia si vyema kumwacha hivi alivyo bila chochote, kwa sababu alikuwa mke wangu na kuna mengi ya kifamilia ambayo mimi nilifanya naye. Nilichoona ni kwamba katika kile nilichojaliwa au kile nilichonacho nikate fungu kidogo niweze kuliwasilisha hapa, then nyinyi kama familia mtakaa mtaangalia ni biashara gani Tina anaweza akafanya ambayo itaweza kuendesha maisha yake kwa kipindi chote hicho.
I see. Mimi sijui nisemeje, kwa maana nilikuwa ni mfano wa kuigwa. Ni vitu ambavyo yani sikutarajia, ni katika umri wangu niliopita sijawahi kukutana na darasa kama hili, lakini kwa kweli nimejifunza. Pia iwe ni mfano wa kuigwa kwa mtu mwingine, kwamba jambo kama hili, yani kwa mfano mimi mzazi nilivyokuwa nayafanya kwa kukuona wewe mbaya, kumbe kulikuwa na kitu ambacho kipo nje ya pazia, mimi nilikuwa sioni kwa macho ya kawaida. Lakini yote kwa yote tumesameheana na wewe umeyapokea, umekiri thamani yangu, basi nishukuru. Pamoja na hivyo ambavyo umezungumza sasa, sikutarajia kama utakuwa na moyo wa namna hiyo wa kusema kwamba bana, kile ambacho nilichokuwa nacho si vyema nikabaki nacho. Ulikuwa na fursa hiyo kusema kwamba ni vya kwangu, tabaki navyo, lakini moyo wako umesukuma kwamba umeona kwamba si vyema nibaki navyo peke yangu, ngoja na yule, kwa sababu nilitafuta naye, ngoja nimgawie angalau pasenti fulani na yeye afanye akaanzie maisha. Nashukuru kwa hilo.
Basi sawa mzee wangu, mimi niwaache.
Haya, asante sana. Karibuni sana.
Tina, tutaendelea kuonana.
Haya.
Sawa.
Loveness. Mungu wangu. Kimemkuta nini huyu?
Mume wangu. Unajua hata mimi siamini. Maskini wa Mungu. Mungu, naomba tumsaidie kama inawezekana.
Vicky. Muda mwingine huruma yetu ndiyo huwa inayotuingiza shimoni. Usimkaribishe shetani mlangoni mwako kisa tu kuonesha uso wa huruma. Sawa? Haya ni matokeo ya alichokipanda, ndicho anachokivuna sasa hivi. Tuondoke. Baada ya ushahidi kukamilika, Mr. D na wenzie wanahukumiwa kifungo cha maisha jela, huku Loveness uchawi aliyomlisha Kevi unamrudia mwenyewe. Ama kwa hakika, ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Loveness amekuwa mwehu, urembo wote umekwisha. Mahakama inatambua udanganyifu uliofanyika katika kugawa mali za Kevin, hivyo mali zote zinarudishwa mikononi mwa Kelvin kama urithi alioachiwa na wazazi wake na si mali alizotafuta na mkewe Tina. Victoria na Kevin wanaishi maisha ya furaha na amani.
Na Mungu anawajalia kupata mtoto wa kiume. Kufika hapo tunakuwa tumefika tamati ya series yako pendwa ya Penzi la Dada wa Kazi, na mwandishi wa stori hii ni Smith Julius. Director wa stori hii ni Smith Julius. DOP ni Blacks. Asanteni sana.